Majuma mawili baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupata mwenyekiti mpya, mengi yamejitokeza ikiwamo kuonekana hadharani kwa mwandishi wa habari na mwanaharakati aliyewika sana katika serikali ya awamu ya tano, Cyprian Musiba Nyalandu.
Kwa hiyo sisi ambao tuna support serikali hii na tuna support rais, hatuko msije mkaniunganisha na CCM. Mimi sisemi hapa kwa niaba ya CCM wala Ikulu. Mimi hapa nina timu yangu na mimi vile vile na ambayo anajitegemea tu. Na sisi tuna uwezo wa kumwashia moto Tundu Lissu popote anapokwenda. Tunaweza tukamfuata na tukamletea shida vile vile.
Kujitokeza kwa mwanahabari huyo katika mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari nchini na kutoa maoni yake kuhusu ujio wa Tundu Lissu na makamu wake John Heche kumeibua taswira ya kipekee katika medani ya siasa nchini Tanzania, akifananishwa na mshauri wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopold Mutombo Kalombo. Upekee huo katika medani ya siasa unaibua maswali mengi, kwani kuna wakati fulani akiwa mhariri wa gazeti la Tanzanite aliandika kuhusu wanasiasa na wanaharakati hatari kwa usalama wa taifa na kuibua minong'ono kwamba ujasiri huo anautoa wapi wa kuandika mambo magumu kama hayo. Musiba amefunguka na kusema mazuri ya uongozi mpya wa Lissu kuwa kwa miaka 10 nchini Tanzania ilikosa siasa za hekaheka, huku akiweka bayana kuwa Lissu ni muumini wa kuchukia rushwa.
Chadema inakuja, Chadema ile ya Dr. Slaa ile tunayoijua ndio inayokuja. Watakuwa waongo, ushawishi. Kumbuka Tundu Lissu anakubalika dini zote. Tundu Lissu ni muumini wa kuchukia rushwa.
Musiba ameongeza kuwa hatua ya Lissu kuchukia rushwa kutawafanya wanasiasa wengine wenye tabia ya kupenda rushwa kujikuta matatani, huku akiweka wazi kuwa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimekuwa kikinyoshewa kidole cha lawama kuhusu ufisadi uliokithiri ndani yake kitapaswa kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu.
Kuna uwezekano kama kuna fisadi, kuna mwizi, wakaanza kutajwa hadharani. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, wakija na siasa zile za Dr. Slaa zile za kuwaweka wezi wote hadharani ambao wako ndani ya chama tawala, itakuwa ni riski kwa chama tawala. Kwa hiyo chama tawala kinahitaji kupanga safu pia ambayo inaweza kujibu gaps au upotoshaji ambao unaletwa na Chadema ya Tundu Lissu, kukawa na watu ambao wanaweza wakajibu hoja kwa ufasaha.
Musiba ameingia tumbo joto baada ya Lissu, huku kuweka bayana kuwa Freeman Mbowe alikuwa mwepesi na ndiyo sababu hata serikali ilifanikiwa kufanya naye mazungumzo ya kidiplomasia kuhusu mustakabali wa siasa za upinzani.
Baada ya miongo kadhaa kupita, nchi yetu haikuwa na siasa za kashikashi. Kwa hiyo sio swala la kuchukulia kirahisi rahisi tu kama miaka iliyopita nyuma, kwa sababu siasa za Tundu Lissu ni siasa za kashikashi na siasa za John Heche ni siasa za kwenda mbele front bila woga.
Ujio wa Musiba katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu unaibua maswali yasiyokuwa na majibu, kama anatumika kama wakati ule wa awamu ya tano au ni juhudi zake binafsi za kutaka kurudi katika medani ya siasa kwa namna nyingine. Baadhi ya wachambuzi katika medani ya siasa wamemfananisha na mwanasiasa aliyefahamika sana enzi za Mobutu Sese Seko, Leopold Mutombo Kalombo, ambaye alikuwa mtu wa karibu sana na kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka 2023, Mutombo Kalombo ambaye hadi sasa ninavyozungumza ana umri wa miaka 65 alionekana katika mitaa ya Kinshasa akiwa kapuku akiomba msaada kwa Wasamaria wema walau wampe hata mkate kwa ajili ya shibe ya siku. Baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, Musiba naye alitoweka na hakujitokeza hadharani, na hii inafanya watu kuhisi pengine alikuwa na kinga kimamlaka katika serikali iliyopita.